Yaani wewe tunakuombea hapa uache pombe, ukitoka hapa unaenda kufungulia bia. Wewe una akili timamu? Nye endeleeni kuliombea tu, ndio walevi wanavyosema. Umepiga mwanamke, umemkata pua, kata sijui mkono, katili wa kupindukia. Ni nini? Ani pombe tu. Aha. Sasa tunaomba leo ukinywa hiyo pombe isikuelekeze nyumbani kwako, ikuelekeze pale Central. Pale waone pale ndio nyumbani. Halafu ukifika ukimwona yule mkuu wa kituo pale, umuone ndio mke wako. Amen. Amen, si ni pombe tu. Kwa sababu unachezea watu wewe. Pale Central upaone ndio nini? Ndio nyumbani kwako. Na yule mkuu wa kituo ndio nani? Ndio mke wako. Na wale askari wa zamu na wale mahabusu pale walioko pale ni wageni walioko nyumbani kwako. Halafu nenda pale ukatembeze kipigo. Si ni pombe? Si ni pombe? Pombe gani inajua nyumba namba 28 ndipo unapoishi? Unachezea watu, unasema tukuombee ujinga hapa. Pombe gani hiyo? Yaani unajua ni mlango ni huu na majina hujasahau. Umefunguliwa mlango umeingia, ukaanza kupigisha kipigo. Asubuhi umeshakata mtu mkono. Amuone ukatili wa kijinsia huko barabarani. Umeshakata mtu mkono, asubuhi unasema ni pombe. Sasa tunaomba ukanywe tena. Halafu uende pale Central. Ili pakikucha asubuhi yake utawaambia wale askari kwamba ilikuwa ni nini. Halafu akikuingiza kwenye ile selo ya wale mahabusu pale, pitisha kipigo ukifikiria kwamba sio mahabusu, ni watoto wako hawajafagia mchana uwanja. Unasema pombe haifiki huko. Si unajua utakachofanywa? Unaonea huyo mnyonge wa watu aliyeamua kukuita mheshimiwa, baba, bosi. Kanyaga kimwanamke cha watu kimesha vunjwa vunjwa. Kimekaa tu sasa, acha watoto tu sasa watoke hapo, akishatoka nitatafuta pa kwendaga. Umekuwa mgumu mno. Maombi haya utengenezeke, utengenezwe upya. Kuna mifupa fupa iondoke, kuna machuma chuma huko ndani yatoke machuma, uwekewe moyo wa nyama. Si ndivyo maandiko yanavyosema kitabu cha Ezekieli? Na nitawaondolea mioyo ya nyama ya jiwe iliyoko ndani yenu, nami nitawekea mioyo ya nyama, asema Bwana wa majeshi, ili nipate kuwaendesha katika sheria zangu. Utakuwa mwepesi.